Katika maisha yako ndugu yangu mpendwa, ndio maana ujumbe wetu kwamba je, imani yako umeiweka wapi? Tuko hapa duniani, tuko hapa Tanzania, kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, kuna changamoto nyingi ambazo tunazikutana nazo, lakini katika hizo changamoto swali linakuja kwamba je, imani yetu tumeiweka wapi? Imani yako katika maisha yako umeiweka wapi? Daudi aliweka imani yake kwa Mungu, alimwamini Mungu, na viko vielelezo ambavyo vinatufundisha mimi na wewe kwamba tujifunze kupitia huyu Daudi. Daudi maisha yake obvious yalikuwa ni ya chini. Daudi alizaliwa katika familia ya Yese, na Yese alikuwa na watoto 8, na Daudi alikuwa ni kijana wa mwisho. Na katika maisha yake yeye siku zote mara nyingi alikuwa katika machungoni, akiwa akichunga mifugo ya baba yake kwa uaminifu. Lakini kaka zake wakina Shama, Abinadabu walikuwa huko ikulu wakistarehe, wakifanya mambo mengi huko. Lakini Daudi akiwa huko alimwamini Mungu. Wakati anachunga mifugo ya baba yake, simba na dubu walijia kwa ajili ya kuchukua mifugo. Daudi alihamasika kwa ajili ya kukomboa mifugo ya baba yake, yote kwa sababu alimwamini Mungu. Lakini leo nimeona ni vema tumwangalie huyu Daudi. Yamkini kuna mtu ambaye anapita katika changamoto, anakutana na maadui, yako mambo mengi ambayo yanamsibu. Daudi huyu alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu mbele za Mungu, pamoja na kwamba ziko changamoto alizokutana nazo, lakini alimwamini Mungu wa miungu. Alijua ya kwamba katika hayo Mungu atadhihirisha uwezo wake juu yangu. Tunaona katika Zaburi mfano wa kwanza, no, katika nani? Sio Zaburi, ni Samueli wa kwanza sura ya 31 hadi 8. Unaweza mpaka kusoma mpaka 10 hapo. Tunajifunza kwa habari za Daudi. Nimesema kwamba je, imani yako umeiweka wapi? Au tumaini lako umeliweka wapi? Daudi mtumishi wa Mungu huyu, tunaona ya kwamba kutoka kwenye machungo Mungu amempaka mafuta. Yeye Daudi anamwamini Mungu. Daudi anamtumainia Mungu ya kwamba Mungu anafanya, ya kwamba Mungu anaweza. Tunaona Daudi mtumishi wa Mungu, baba yake anamtuma kwenda kuangalia ndugu zake ambao wako vitani, wako kwenye ikulu, wanastarehe, wanakula vinono, lakini baba yake Daudi anamtuma kwamba apeleke chakula na kuwaona ndugu zake. Katika hayo yote tunaona kulikuwako na mtesi wa Israeli ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Goliath alitukana jeshi la Mungu, alimtukana Mungu kwa sababu alikuwa ana uzoefu wa vita, kwa sababu Goliath alijitanua. Lakini tunaona Daudi kwa sababu alimwamini Mungu, alipofika pale, aliposikia matukano ya kwamba Goliath anatukana, analitukana jina la Bwana wa majeshi, hasira alikasirika ndani ya moyo wake. Lakini katika haya yote akaingilia kwa kufupisha, kwa sababu ya muda wetu, tunaona akasema kwamba nitaenda kupigana na huyo Mfilisti. Lakini Sauli aliweza kumkatisha tamaa. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wake, ya kwamba huyu, ya kwamba ana nguvu, ana silaha mbalimbali, lakini mimi nina silaha moja ya kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kutenda ishara na maajabu. Hata kama yuko Goliathi, ninaamini ya kwamba nitampiga. Alimwamini Bwana wa majeshi. Imani yake alimtumainia Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie tuna maadui, ziko changamoto. Mtumishi wa Mungu, sauti yangu kidogo leo haikapambana sana, lakini kidogo tu nitengeneze pale pale, utakuwa na balance. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa.
Tunamwona Daudi mtumishi wa Mungu, licha ya kwamba amemwona adui wa Israeli Sauli alifyata mkia. Tunaona ndugu zake na Daudi wakaanza kuogopa, lakini huyu Daudi alibeba, alikuwa na imani na Mungu wetu ya kwamba anaweza, hata kama Sauli, hata kama Goliati ana nguvu kiasi gani, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi ataanguka. Haya yote yanatupa picha kama kanisa ya kwamba kuna maadui zetu. Shetani ni kama simba au ngurumaye, lakini ashukuriwe Mungu. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Katika mapito yako, katika changamoto unazozipitia, yako matatizo, nataka nikwambie, Daudi alisema nitayainua macho yangu juu, nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na dunia, asiyeacha mguu wake usogezwe. Ndugu yangu, naamini nini? Watu wengi leo hii tuko njia panda. Kwa Mungu tuko, kwa shetani tuko. Tunatamani ya Mungu, tunatamani ya shetani. Yaani tunaenda hivi. Sasa tutashangaa mambo yameenda tofauti. Ndugu yangu, nakwambieje? Katika maisha yako muamini Mungu. Daudi alimtumainia Mungu. Kwa kufupisha mfano huu wa kwanza katika maisha ya Daudi, Goliati yule ambaye alikuwa na miraba, alikuwa na silaha, ni mtu ambaye amepanda hewani, ni mtu giant, amejaa, watu wanaogopa, wana Israeli wako kimya, lakini Daudi imani yake ilikuwa kubwa, akasema ya kwamba unanijia kwa panga, unanijia kwa fumo, unanijia kwa silaha, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hiyo ni imani ya kwamba sisi tunayemwamini ni Mungu wetu aliye juu, jina lake linaweza. Daudi tena anaandika katika Zaburi ya 20 na mstari ule wa 7 ya kwamba wale wanataja farasi, wale wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana majeshi. Alijua ya kwamba jina la Yesu Kristo linaweza. Nataka nikwambie katika maisha yako, yamkini ziko changamoto, yako mapito, unapita, unapita, lakini Yesu yuko kwa ajili yako. Yesu Kristo atafungua maisha yako, atatenda ishara na maajabu, kwa sababu huyu Bwana anaweza katika jina la Yesu. Huyu Daudi alimpiga Goliati. Nataka nikwambie, wakati ule mfalme Sauli alimkatisha tamaa, akasema ni kijana mdogo, hamwezi huyo, ni shujaa wa vita. Akasema, Bwana wangu, nilipokuwa machungoni nikichunga, simba walipokuja kwa ajili ya kuchukua mifugo ya baba yangu, dubu walipokuja kuchukua mifugo ya baba yangu, mtumishi wako niliwafuatilia wale simba, niliwanyang'anya na niliwaua. Hata huyu Mfilisti Goliati anayetukana jina la Bwana Yesu, nataka nikwambie siku yake imefika. Hiyo ilikuwa imani ya Daudi, hiyo ilikuwa imani ya Daudi. Yule Goliati akamdharau Daudi, yule Goliati akamdharau Daudi. Alipoona ni kijana mdogo, ni kijana mdogo, akasema unaniletea huyu leo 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 leo. Lakini Daudi aliingia rohoni akasema, Goliati haupigani na mimi, Goliati haupigani na mimi. Yuko Mungu, Muumba mbingu na nchi, yuko Mungu, Mungu, Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetuumba wanadamu, aliyewatoa baba zangu katika nchi ile ya Misri, aliyeigawanya bahari ya Shamu. Huyo ndiye Mungu naye mwamini, huyo ndiye Mungu naye mwamini.
Nini? Nataka nikwambie huyu Daudi aliingia rohoni. Ndugu yangu, yamkini elimu yako ni ndogo, yamkini wamesema haufai. Nataka nikwambie wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Tulikuwa na kambi, tulijifunza kwa habari za Gideoni ya kwamba mbingu zilimtazama Gideoni ya kwamba ni shujaa, lakini Gideoni alijiona ni inferior, ni mtu duni, hawezi. Lakini kumbe mbingu zilimtambua Gideoni kwamba ni shujaa. Tukajifunza ya kwamba yawezekana uko hapa katika umoja wa Kristo unaliona kanisa kwamba ni dogo, lakini Mungu analiona kanisa linatanuka, lina ghorofa, anaona watumishi wanaongezeka. Na ndio maana leo tuko hapa nikutabiri juu ya kanisa letu, nikutabiri juu ya kanisa letu kwa damu ya Yesu, kwa sababu Mungu wa mbinguni amemwamini mchungaji huyu kumweka hapa. Mungu wa mbinguni amemwamini kuwepo hapa. Rikasakata, rikasakata. Niendeleze habari za huyu Daudi. Daudi alimuua Goliati. Daudi alimuua Goliati. Wakati huo, Sauli asili kapanda, akaanza kumwinda huyu Daudi. Daudi kana kimbia kimbia, mwisho wake akaenda kwa Wafilisti, akakimbilia kwa Wafilisti. Biblia inasema akakaa ndani ya miezi 16. Daudi kilio chake kikaanza kupoa, lakini akakumbuka ndugu zake Siklagi wako huko. Wakati huo Waamaleki wakaiteka Siklagi, wakaichoma moto, wakaichoma moto, wakaichoma moto Siklagi, ikasakata. Daudi anaenda anaona Siklagi imechoma moto, wake zake wametekwa, ndugu zake wametekwa, ndugu zake wametekwa. Daudi hakwenda kupambana hivi hivi, alienda kwa Jehova akasema, Baba Mungu, Biblia inasema akajitia nguvu. Oh, ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 30 ukaisome kwa vizuri, utaisoma utapata kisa hapo. Kwa sababu ya muda wangu, Daudi akasema, Mungu niwaendee, Mungu niwaendee. Biblia inasema Mungu akamwambia, nenda, nenda kapigane nao, nenda. Imani yake ilikuwa juu ya Mungu, imani yake ilikuwa juu ya Mungu. Imani yake iko wapi mpendwa? Unakutana na magumu, unakutana na changamoto. Nataka nikwambie, nimepita katika mapito mengi katika wokovu. Wakati nimeoa sikupata watoto, lakini nilimwamini Mungu kwamba Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia. Niliweka imani yangu, Mungu akanipa mapacha. Lakini siku moja mtoto aliumwa, aliumwa, aliumwa miezi 3 yuko Muhimbili mke wangu, wakati anataka kujifungua. Hakika mambo yalikuwa magumu, lakini Mungu alinisaidia akapona. Lakini mwisho wa siku napo nilipopita katika mwaka huu mwezi wa 4 nilipita watoto wangu wawili walikufa. Lakini nataka nikwambie imani yangu, nikasema Mungu, sitakulaumu, sitakukufuru. Wewe Mungu ndiye aliyenipa, wewe Mungu ndiye aliyenipa watoto hao, sitakukufuru Baba, ninakushukuru katika yote. Nataka nikwambie nilishinda zaidi ya kushinda. Nikamwambia mke wangu, Mungu alikuamini ya kwamba wewe sio tasa, Mungu alikupa watoto wako wengine. Imani yetu iko kwa Mungu. Unapitia nini mpendwa? Unapitia nini? Unapitia nini? Yamkini umepita katika pito dogo tu kanisani ya uji, mchungaji anahangaika, anatafuta wapi wanangu, wapi mwanangu, mbona sikuoni? Kisa umekosa mkate Siku moja nataka nikwambie, Daudi alipita. Daudi alifukuzwa na baba yake. Baba yake Mfalme Sauli alimwinda kwa mikuki. Daudi alimwamini Mungu. Daudi alimwamini Mungu. Daudi alimwamini Mungu. Daudi alimwamini Mungu. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Yamkini umekata tamaa, umevunjika moyo. Iko neema, iko neema, iko neema.
Rebo Santara.